Karibu tena mwanamchezo, ni kujuza yale yote yaliyojiri ya kimichezo ndani na nje ya soka la Tanzania. Kubwa zaidi ni katika update. Leo sakata limeibuka la Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka kutokusafiri na timu kuelekea kwenye maandalizi ya pre-season ya msimu ujao 2023 2024 na klabu yake ya Simba, ikiwa Chama ameweka wazi kwa viongozi wa klabu ya Simba kuwa ana ofa, lakini ofa hiyo ni siri yake mwenyewe. Hajataka kuambia ana ofa kutoka wapi, ni ndani ya Tanzania ama ni nje ya Tanzania. Basi mzee wa Kaliua yeye amesema jezi namba 6 ni Clatous Chota Chama. Da, tutaambia nini watu sie? Mara baada ya kauli ya Chama kusema kwamba ana ofa na ofa hiyo ni siri yake binafsi, Oscar Oscar yeye amesema jezi namba 6 ya Young Africans ni Clatous Chota Chama. Wataambia nini watu? Je, kama wewe mwana Simba unajua ni kwa nini Clatous Chota Chama hajasafiri na timu na kwa nini kama ni ofa iwe ni siri yake? Na siku zote ofa ikiwa siri, ujue kuna jambo ndani ya uongozi wa klabu ya Simba kati ya Chama na uongozi. Na ofa siku zote timu haitumi kwa mchezaji, bali pia inapewa klabu rasmi. Chama inasemekana ana mkataba wa mwaka mmoja ndani ya wekundu wa Msimbazi na hajasafiri kuelekea pre-season ambayo imekwenda kuanza nchini Uturuki. Je, hii inaleta taswira gani na maoni gani na fikra gani kwa wanasimba wote na mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Simba kwamba kwa nini Mwamba Lusaka hadi hii leo yupo kambini Dar es Salaam na hajasafiri na timu kuelekea Uturuki na ilhali yuko tayari kabisa kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya? Chama ikumbukwa aliwasili mapema Dar es Salaam na akaenda moja kwa moja kambini kwa Simba, na katika mchezo ambao ulichezwa wa Mwamnyeto Foundation na Morocco Combine alikuwepo katika jiji la Morogoro. Je, vipi leo hii timu imeondoka imeenda kwa ajili ya maandalizi ya pre-season na amesalia kwenye ardhi ya Tanzania? Huenda ikawa ni kweli hichi anachokisema mzee wa Kaliua Oscar Oscar kwamba jezi namba 6 wa Young Africans ni Chama. Je, wataambia nini watu? Weka maoni chini ya comment section hapo. Asante na bye bye.